Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Kumbuka na kukumbusha jambo moja. Neno la Mungu lina baraka zote za roho na mwili. Ninaposema za roho na mwili, Mungu atakubariki katika mahitaji ya hapa duniani kwa namna jinsi unavyohitaji chakula, mavazi, nguo, magari. Lakini pia utapata baraka za roho. Baraka za roho namaanisha baada ya maisha haya duniani utapata baraka ya kuurithi uzima wa milele, na ndilo lengo kuu la Mungu kuumba mbingu na dunia na wanadamu na vitu vyote uvionavyo hapa. Maana yake tumche yeye na mwisho wake tupate kurithi uzima wa milele ambao anao yeye tu, Mungu wa mbinguni, maana unapatikana kwake tu. Leo tunajifunza kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19 inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Nitarudia hapa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano ustili wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu Na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama mtoto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu. Nini fundisho hapa tunaposoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4? Kinatufundisha nini hiki kitabu sisi tunaosikiliza neno hili la Mungu lenye uzima wa milele? Cha kwanza kabisa tunakumbushwa tuendelee kuishi katika mapenzi ya Mungu kwa muda uliobaki kuishi hapa duniani, maana wakati uliopita wa matendo yetu ya dhambi watosha. Baada ya kuja Yesu Kristo akatutakasa kwa damu yake takatifu katika msalaba. Lakini kitu cha pili, mwisho wa mambo yote mabaya umekaribia. Hivyo tuwe na akili ya Mungu ya kukesha katika sala. Zaidi ya yote, upendo utamalaki, maana upendo hufunika wingi wa dhambi zetu. Lakini jambo lingine tunajifunza hapa, la tatu, heri kuteswa kwa kutenda mema kwa ajili ya Kristo kuliko kuteswa kwa kutenda mabaya. Maana unapoteswa kwa kutenda mema, unaweka akiba ya maisha yako ya baadaye, baada ya ulimwengu huu kupita. Kumbuka kuwa kuna maisha baada ya mwili huu kufa, bali roho haifi. Tofauti ya hizi roho ikifa, iliyokufa kwa mema ya Mungu inaenda peponi na baadaye mbinguni, na roho ikifa katika dhambi na mwasisi shetani, makao yake ni kuzimu na mwisho wake ni jehanamu. Unaona, ndiyo maana injili ya Yesu ilihubiriwa kuzimu na inahubiriwa mpaka leo katika ulimwengu wa roho, huko kuzimu, kwa watu waliokufa mwili na damu, wanyama, katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, ibada ya kweli Yesu alisema iko katika ulimwengu wa roho. Tunasoma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 hadi 24. Inaeleza wazi sana kwa habari ya Yesu Kristo alipokutana na Msamaria katika kisima cha Yakobo. Maana Msamaria alisema, watu wanasema wanaabudu katika mlima ule na wengine wanaabudu Yerusalemu, lakini Yesu alimwambia wanaabudu wasichokijua. Hebu tuangalie mistari hii miwili kwanza itusaidie, lakini kwa msaada zaidi, kama utataka vizuri kuelewa, isome sura hii yote, imefichua siri nyingi sana za ufalme wa Mungu. Inasema, lakini saa inakuja, maneno ya Yesu hayo, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba Awatafuta watu kama hao wamwabudu. Lakini mstari wa 24 unasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Umeona, hata roho zilizoko kuzimu zinapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kutii sauti ya Yesu katika injili yake, na iwe hivyo. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, walioko hai na waliokufa. Tuwe mawakili wema katika ufalme wako kwa kutenda haki, wema wako daima. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.